Asante. Sasa namleta Komando wa Yesu mahali popote pale alipo.
Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika.
Ndugu zangu, huu wimbo wa zamani si wa sasa nafikiri wote tunaufahamu. Alisema ya kwamba mambo yamebadilika. Komando wa Yesu, sasa unatuthibitishia hilo?
Kwangu mimi amefanya kweli,
Okay, basi kama kwako wewe amefanya ni jambo la heri. Basi ningeomba Madam Rose ungempigia makofi. Asante kwa makofi. Komando wa Yesu, hivi unafikiri unaweza ukafanikiwa? Yaani wewe hapo hicho unachosema umefanikiwa, tunataka utuambie leo. Lakini je, bila Yesu unaweza ukafanikiwa?
nisingetoboa, nisingetoboa.
Aya, twende mafanikio ya kwanza ambayo umeyaona.
Tunaona kagari
Kwa hiyo nataka kutuambia wakati unaanza huduma manake hukuwa na gari.
mwanzoni sikuwa nako,
Okay, marekebisho, naomba kwanza rekebisha kauli. Usiseme sikuwa nako. Yaani ukisema nako manake ni kama kadogo. Hakunaga kadogo Komando wa Yesu. Kuna watu hawana nako wako kadogo. Twende kitu kingine.
suti na tai
Hapo umenifurahisha. Manake tuseme kwa namna nyingine anachomaanisha hapa manake mpaka uvaaji haukuwa vizuri. Kwa hiyo mwanzoni ulikuwa unavaa vibaya.
mwanzoni sikuwa nako,
Haya, sawa. Hivyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana, kila mtu anaweza akajitahidi kuifanya. Twende kingine.
kale kanyumba kadogo dogo
Manake mwanzoni ulikuwa umepanga, si ndio?
mwanzoni sikuwa nako.
Kwanza nikupe hongera kwa sababu kujenga, kununua gari, hiyo manake ni akili binafsi, sio tu kwa sababu ya kwamba Mungu amekubariki. Kuna wengine wamebarikiwa wanavyo, ila hawezi kununua gari. Jamani, naombeni tumpe makofi kwanza Rose Muhando. Hapo nafikiri nimesikia makofi tu ya mtu mmoja ambaye ni Rose Muhando. Nataka makofi yapigwe kwa wewe mtazamaji, alafu na yapigwe kwa Rose Muhando tena. Kwa tupige wote kwa pamoja. Twende kazi. Madam Masa, una neno hapo?
Mungu amebadilisha mambo,
Sawa. Sasa Komando wa Yesu, nataka tuambie, hivi unafikiri bila Yesu vijana wenzio wanaweza akafanikiwa?
haiwezekani,
Hujanielewa. Yaani ninamaanisha mtu kama bado hajampokea Kristo anaweza akapata ile ahadi ambayo Mungu amemwekea?
haiwezekani.
Sawa. Unafikiri ni kwa nini wewe umefanikiwa?
Namjua ninayemtumikia,
Kuna asiyependa mafanikio. Kwa hiyo huyo unayemtumikia tunataka ndo umtaje, kila mmoja amfuate.
mfalme wa wafalme.
Nafikiri anaposema mfalme wa wafalme hakuna asiyeelewa. Kama uelewi tunamaanisha Yesu, sawa? Okay. Komando wa Yesu, tuongelee upande wa shambani, imekuwaje nako?
Nikilima kashamba sikosi kagunia,
Manake Mungu anabariki waliopo mjini na waliopo vijijini, kwenye mashamba na kwenye biashara. Ndio nilichokuwa nakitafuta hapo. Sasa tuongelee kwenye upande wa wakati ambapo unakuwa unalia, inakuwaje Komando wa Yesu? Unajua wewe ni binadamu, lazima kuna kipindi ambacho unalia na kuna kipindi ambacho unacheka. Kwenye kipindi cha kulia,
kwenye huzuni bado namuona pia,
manake sasa kipindi unapokuwa unalia unajikuta sasa una amani.
yupande wangu ananishindia,
Okay, manake tunamaanisha wewe ambaye ni mgonjwa ukimpokea hatakuacha. Sasa Komando wa Yesu, tuende kwenye kitu kimoja. Kuna tofauti gani kipindi ulipokuwa umeokoka na wakati ambapo ulikuwa hujaokoka?
toka nimjue sijawahi jutia.
Anachomaanisha hapo sio kumjua tu, yani kumpokea, kwa sababu na wewe hapo unajua kama kuna Mungu, kuna Kristo, lakini kumpokea manake tangia ampokee. Naombeni makofi tafadhali, kwa sababu ni jambo jema sana. Nataka niulize tena swali ambalo wanasema wengine la kizushi. Je, unaweza ukafanikiwa bila Yesu?
Haiwezekani,
Okay, unaweza ukajenga nyumba bila Yesu?
haiwezekani,
Unaweza ukaishi maisha ya amani alafu huna Yesu?
haiwezekani.
Komando wa Yesu, unaweza ukatuambia kabla hujaokoka hujawahi kuumizwa?
Moyo wangu umeumizwa na mengi,
Manake saizi unazidi kuponea ndani ya Yesu sasa.
moyo wangu na vidonda vingi,
Okay, hivyo vidonda vitazidi kupona kadri unavyoendelea mbele. Nafikiri mpaka saizi kuna uponyaji unaupata. Okay, wanadamu wakati unampokea huyu Yesu, wao walisemaje baada ya kutoa ahadi zako?
na niliposema nitajenga majumba, yani nilicheka sana.
Sasa hapo nafikiri wao ambacho walicheka ni nahisi labda itakuwa ni neno majumba.
Saizi una nyumba. Kwa hiyo umetoka kwenye nyumba tunaelekea kwenye majumba, vyote hivyo vinakuja. Na kuhusu gari,
Niliposema nitamiliki magari mkaguna, ndoto ya mchana.
fikiri tuishie hapo. Rose Muhando naomba umpigie makofi. Nafikiri bado hamjanielewa. Anapopiga makofi huyu na wewe huko mtazamaji unaendelea kupiga makofi na huko na subscribe. Makofi tafadhali.
Tumewacha na maboga yao.
Jamani, basi tuseme kwa ujumla, kama wewe bado unatumika, endelea kutumika. Komando wa Yesu, tuambie tu watu ukweli.
Ni neema, ni neema.
Tuseme ni neema. Wewe ambao umempokea Yesu, basi endelea kusubiri. Na wakati wako ukifika, basi utajikuta umefanikiwa. Hey, hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification tunayokuwa tunaiachia.